Karibu katika chaneli yetu kwa mara nyingine tena, tuna bila kukusahau tunakukumbusha kusubscribe katika chaneli yetu ili uwe pamoja na sisi. Leo nataka nifundishe mambo machache kuhusu namna gani unaweza ukaposti vitu katika Facebook. Hapa tunaongelea Facebook group. So watu wengi waga wanafeli sana kuposti vitu, vitu viwe public kwenye group. Group ni sehemu ambayo watu wengi wanakutana na kufanya na kushare information za aina mbalimbali. So na hizi ni sehemu ambazo inakuwa kwamba sio page, ni sehemu ambayo kila mtu anaweza kujiunga na kuinvest, mtu yoyote akajiunga na ukawa unauza vitu mbalimbali. Sasa ni association, ni kitu ambacho kiko public, kila mtu anaweza akafanya. Page ni kitu ambacho mtu anaposti mwenyewe. Hapo kabisa unagundua kwamba kuna utofauti wa page na group. Kwa maana page inakuwa ni kwamba mtu ndo anapost muhusika tu, lakini group kila mtu anaweza akapost. Sasa nataka nikwambie ni jinsi gani unaweza ukaposti au ukauza kitu kwenye group, kwa sababu magrupu yanatofautiana. Kuna yale magrupu yanauza vitu mbalimbali, kuna magrupu ya habari. Sasa ili mfano tukiwa kwenye group, nataka nikuonyeshe ni jinsi gani unaweza ukauza. Ili hapa ni group la kuuza vitu. So nataka nikuonyeshe namna gani na wewe unaweza ukauza kwenye group lako. Mfano unaenda hapa kwenye baada ya kufungua group lako unaenda sell something. Ikiwa kama unachokiuza ni kwamba ni kitu chochote kama vile simu, kitu kingine, au unataka kuuza gari, au unataka kupangisha nyumba. Lakini kama mfano nitakuonyesha hatua kwa hatua, hatua zote tatu namna za kuzifanya. Mfano kama unataka kuuza simu au kitu chochote, unaweza ukakliki kile unachotaka kuuza, ukakliki hapa kwenye group. Mfano mimi nataka niuze hivi viatu, mfano viatu hivi nataka niuze. So kama nimeclick pale pa kuuza sehemu viatu, naandika jina la vitu ambavyo mimi nataka niuze. Kwa mfano vitu vinaitwa Timberland men shoes. Men shoes. Hapa inabidi niweke bei. Kwa hiyo mfano unaweka bei ni kwamba hatua pili inayofuata ni kuweka bei. Mfano Timberland nauza 20,000, 40,000, 90 point ni dola hizi. So kwa vile ni dola, naweza tuweke kama vile ni dola 25, dola 24 na mbili kwa mfano, au dola 23. So hapa hatua ya nne ni category. So category inakuwa ni rahisi sana mtu kuonyesha bidhaa zangu, kwa sababu nikiweka kwenye category ya vitabu kule mtu anaposearch kuhusu masuala ya viatu haitaonekana. Kwa hiyo inabidi niweke clothing shoes association. So ninaweka hiyo ya clothing kwa sababu iwe nyepesi kuonekana. Kids, men, inabidi niweke men shoes. Kwa hiyo boot. So unaweza ukaona kwamba hii inakuwa ni mtu akiwa anatafuta kitu itakuwa ni rahisi kukipata kwa sababu ni imewekwa kwa njia rahisi rahisi. So hapa hatua inayofuata ni kwamba ni kitu ambacho kimeshatumika au ni kitu ambacho kinaonekana kama guri, ni kitu ambacho kimeshatumika lakini kinaonekana kizuri, ni kitu ambacho kinaonekana lakini kinaonekana vizuri tu, ni kitu kimeshatumika lakini kinaonekana kiko sawa. Used fair ni kitu ambacho ni cha kawaida sana. Kwa hiyo kama si vitu vyetu ni vipya, kwa hiyo tunabidi tuweke new, na hapa ni maelezo. Naweza nikasema tembelea tovuti, au ukitaka mfano ukitaka Timberland kwa bei nafuu na bei nafuu, tafadhali tembelea tovuti ya Shopcon. Kwa mfano mtu anasema shopconi.com, so au okay, shopcon.com. Mfano unaweza ukaongeza tu maneno tunapatikana Mwanza. So kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hii hapa ni kwamba ni men shoes. Hapa anatuuliza size. Tunaweza tukaweka size hapa, tukaweka bunti combat ni Timberland, tukaweka combat, tukaweka rangi black, black, brown ni black, right? Tukaweka brandi, mfano brand yetu ni Timberland.
So unaweza kuona hatua ya kwanza tumeweka jina, hatua ya pili tumeweka bei, kwamba bei iko kwenye madola. Hatua ya tatu tumeweka ni category, ni kiatu cha aina gani. Hatua ya nne ni kwamba tumeweka ni kipya, condition. Condition ni kama vile ni kipya, kimetumika au vipi. Hatua ya nne hiyo. Ya tano ni kwamba tunaweka maelezo. Hatua ya sita tunaweka bei. Hatua ya saba tunaweka boot style. Hatua ya nne tunaweka rangi na vile vile hii hatua ya shoes size tunaweka namba, na vile vile brand ni kwamba ni Timberland. So brand ni kama vile Gucci, kama vile Spring na vitu vingine. Baada ya kuwa una click next. So where is the location? Hivi viatu vinauzwa wapi? Kwa mfano hapo unatakiwa sasa uweke location yako. Kwa mfano unaweza kaandika mimi napatikana Mwanza, Mwanza City. Kwa hiyo pick up method. Okay. Kwa hapo nakuwa kwamba nimefanikiwa kuposti viatu vyangu. Lakini pia nashauriwa ni kwamba nimeposti, ndio naweza nikaposti kwenye magrupu mengine, kwa sababu magrupu ni sehemu ambayo ni sehemu ya kushare vitu vya watu wote. Na vile naweza nikaiweka kwenye market ili mtu aone kwenye Facebook. Kwa mtu anaweza kaona kwenye matukio yote. Kwa hiyo hapa ninaweza nikashare mpaka kwenye magrupu mbalimbali na nikashare magrupu. Baadaye nikishamaliza kushare, kumbuka kwamba kuweka kwenye market kwa sababu ionekane hapa kwenye market. So ninapomaliza nakuwa nimemaliza kushare bidhaa zangu. Kwa hiyo unaweza ona bidhaa zangu ndio hiyo hapo imepostiwa. Kwa hiyo hiyo ndio hatua chache ambazo ninaweza nikakufundisha namna gani ya kuuza Timberland viatu vyako. Na ukumbuke kwamba ikiwa kiatu hiki kimeshauzwa ni kwamba ukumbuke kuweka kama mark as sold, yani uweke kama kimeuzwa, sababu mtu akiwa anapita awe anaona kwamba kiatu kimeshauzwa. So hiyo ni njia rahisi ambayo nilikuwa nataka nikuelekeze namna gani unaweza ukauza kitu kupitia group lako. Ni rahisi sana na unaweza ukatumia na wewe pia kuweza kupost ili isiwe na kusumbua, kwa sababu watu wengi inakuwa kama vile inawasumbua sana katika kuweka group, kupost vitu kwenye group. Kwa hiyo wanakuwa wanachanganya mambo. Ndio maana nimeona nichukua saa huu kuangalizia, yani kutengenezea video ambayo inaweza kukufundisha hayo mambo. Asante. Bila kusahau, endelea kuwa nasi katika T4B Skills Product, sehemu ambayo tunakuletea mambo mbalimbali ya mtandaoni.